Kwanza kwa mashabiki wetu sincerely kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Simba Sports Club kuwashukuru mashabiki wetu wa Simba kwa support kubwa ambayo wameionyesha timu yao. Tumeanza wote safari hii, lakini safari yetu msimu huu imekuwa ya mabonde na milima, imekuwa na ukakasi mwingi, imekuwa na panda shuka nyingi, lakini wenye mioyo na dhati na Simba yao waliendelea kusimama imara na timu yao mpaka hii leo tumecheza mchezo wetu wa mwisho. Mimi ni kwanza niwape pole mashabiki wa Simba kwa aina hii ya matokeo ambayo tumeyapata na kushindwa kwenda hatua ya robo fainali. Inauma, sio aina ya matokeo ambayo tumezoea. Hivi sasa tumeshazoea. Tungekuwa tunasubiri ratiba nani yumo twende tukacheze naye hatua ya robo fainali, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya zaidi tumeshindwa kwenda hatua ya robo fainali. Tunafahamu mashabiki wetu wanaumia sana, wanajisikia unyonge kweli kweli kwa sababu tumewanyima kitu ambacho tumewazoesha, lakini that's football. Hatuna maneno mengi ambayo tunaweza tukasema zaidi ya kusema kwamba that's football. Huo ndio mpira, unapata unakosa. Tuwapongeze na wasimame imara. Wao ndio wenye timu, wao ndio wanaoongoza hii timu. Wakishek wao, wakitingishika wao, wanaharibu mfumo mzima wa timu. Wasimame imara mashabiki wetu, wajivishe joho la ujasiri, wakubali tu kwamba msimu huu haukuwa mwema kwetu na tujipange kwa msimu ujao. Hiki ni kipindi cha kuwa makini, asitokee mtu akawarubuni kwa uchambuzi mwingi. Simba amefeli, Simba ameanguka, Simba amefanya, Simba amekwenda, Simba amerudi. Kwanza lazima ieleweke wazi, Simba hatujaanguka kwenye michuano ya kimataifa. Kuanguka ni ile pwa chini, shughuli yako. Simba tumeteleza, na ukiteleza manake unajipanga sawa sawa, unajifuta, maisha yanaendelea.